Kwa Trump. Lakini kuna jambo lingine, vita na Iran.
Mm.
Trump na hata washauri wake wa mwanzo waliokuwa nao, kwa mfano kuna mshauri wake wa mambo ya kijeshi aliyepita
Bolton.
mwaka uliopita alikuwa anasisitiza kwamba Marekani iende kwenye vita ya moja kwa moja na Iran. Sasa sitegemei kuona Marekani ikienda kwenye vita ya moja kwa moja na Iran katika muda hata miaka 2 au mmoja, unless kuwepo na accident Mashariki ya Kati. Accident inamaanisha, unakumbuka kama vita kuu ya kwanza ilivyotokea, kwamba kiongozi mkubwa wa Europe amepigwa risasi, vita ikaanza.
Ah. Mm.
Sasa unless kuwe na accident, tukio la bahati mbaya au la kupangwa, bahati mbaya zingine zinapangwa. Kwa sababu gani nasema sitegemei kuona Marekani ikienda kwenye vita na Iran? Kwa sababu moja ya kitu ambacho kimempeleka Trump kwa kupata kura nyingi ni sababu ya kiuchumi. Watu wanataka kuona Marekani iki invest zaidi ndani yake.
Ndani.
Sasa kufungua vita mpya ni jambo ambalo halitakuwa linaendana kwa haraka haraka na interest za Wamarekani. Lakini tukumbuke moja ya washirika wakubwa wa Marekani ni Israel. Na Israel wanamuona Iran kama mwiba, kwa sababu ukiangalia kwa Mashariki ya Kati, Israel tayari ana mahusiano mazuri au wana mahusiano ya ushirika na kuanzia ukianza Lebanon, Jordan, Syria ambapo imeanguka, kwa hiyo hakuna shida, wanaidhibiti.
Gulf States zote.
Ukiingia Iraq kuna vikosi vya Marekani wanaidhibiti. Saudi Arabia ni washirika wazuri wa Marekani, kwa hiyo ni washirika wa Israel.
Hivyo.
Lakini ukija Jordan ni washirika wa Marekani. Lakini ukienda kwa nchi karibia zote Gulf states hizi, kwa mfano Emirates, Qatar, wana ushirikiano hata kama hawakubaliani, lakini wana ushirikiano wa moja kwa moja ambao kwa namna moja au nyingine. Na mwisho kabisa Misri ambayo inajulikana kwa nguvu za kivita.
Mm.
Misri wana ushirikiano mkubwa na Marekani ambapo inatoka Marekani.
Na hata bajeti yao kubwa ya ulinzi inachangiwa Marekani.
Sasa kwa hiyo ukiona kwa Mashariki ya Kati mshirika mkubwa wa Marekani ambaye ni Israel ana mahusiano makubwa, lakini tofauti ya hapo ni Iran. Iran kama unavyojua Iran kutokana na position yake alivyokaa, ana vikundi ndani ya Iraq ambavyo wanashirikiana navyo, ana vikundi ndani ya Lebanon. Lebanon anashirikiana na Hezbollah ambapo wanapambana mpaka sasa hivi na Israel. Lakini huku Yemen ambapo Yemen anapiga siku hizi na kombora mpaka Israel, ana Houthi. Kwa hiyo Iran na huku ndani Iran kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo huku kuna Iran. Lakini kwa hiyo pale mshirika wa moja ya goal kubwa ya lengo kubwa la Israel ni kwamba Iran iweze kudhibitiwa. Na Israel kama Israel haiwezi kuidhibiti Iran mpaka awepo na Marekani. Lakini kwa nini nasema sioni vita? Kwa sababu ndani domestically ameahidi kutekeleza uchumi. Kwa hiyo inabidi aanze na program nyingi. Naweza kuona deportation, vita na Iran sioni. Lakini kitu cha pili, kumbuke Iran tayari ana mahusiano ya karibu na Russia na China.
Na China sasa hivi.
Kwa hiyo kuna of course moja ya mahasimu ambao Trump anaona China ni mahasimu kuliko Urusi.
Mm.
Kwa hiyo tuna sioni wakitengeneza msuguano mwingine kwa siku za karibuni, lakini hatuwezi kuepusha bahati mbaya ambazo zinaweza kutokea.
Yeah. Na katika hilo swala la Iran, Tony, kama unakumbuka wakati wa kampeni zake, hoja ya Trump ilikuwa ni kwamba ile deal kati ya Marekani na Iran pamoja na nchi za Ulaya kuhusiana na kuiondolea vikwazo Iran iachane na mradi yake ya nuclear.
Yeah. Yeah.
Yeye Trump alisema ile ni deal ambayo ndio iliimarisha Iran na kuweza kusumbua hivi sasa Mashariki ya Kati, na tuliona wakati wake akavunja ile deal, na hivi karibuni ameendelea kusema kwamba hizi chokochoko zinazoendelea za washirika wa Iran ni kwa sababu Iran anazo pesa za kuwapa hawa washirika wake.
Iran, yeah. What?
Kwa hiyo yeye anasema kwamba solution mojawapo ni kuiwekea vikwazo zaidi Iran, ambayo tayari Iran, kwa wafuatiliaji wanatakiwa wafahamu kwamba tayari bado ina vikwazo vingi, moja ya nchi ambazo zimewekewa vikwazo vingi sana na jumuiya za kimataifa zikiongozwa na nchi za Magharibi. Kwa hiyo Trump yeye anaona njia pekee ya kuicontain Iran ili Mashariki ya Kati kwa mtazamo wao isisumbue, na kwa mtazamo wao kwamba Mashariki ya Kati patulie ni kwamba pasiwe na chokochoko dhidi ya Israel, yani kusiwe na confrontation kati ya Israel na washirika wowote wa Iran au vikundi au nchi yoyote pale katika eneo la Mashariki ya Kati, iwe kwa sababu ya haki au kwa sababu isiwe ya haki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Trump yeye anaona kuiwekea vikwazo Iran, lakini kuna sidhani Trump anaweza akachukua hiyo approach kama
Nadhani ndo approach ambayo tunaweza kuiona kuliko vita.
na hiyo Kuliko vita. Na ndio nasema hiyo ndio approach pekee pia na kuunga mkono kwamba ambayo Trump anaweza akaichukua tena hata kwa haraka sana kuanza nayo kuidhibiti Iran. Japo kwa jicho jingine pia unaweza kuona kwamba ni approach ambayo haitafanya kazi kama vile wanavyotegemea, kwa sababu tuliona kwa Urusi ambayo nadhani iliwekewa vikwazo vimoja hatari sana. Kama ingekuwa ni taifa ambalo hohehahe ilikuwa linaanguka ndani ya mwezi mmoja na kusarenda kwa washirika wa NATO pamoja na jumuiya za kimataifa ambazo ziliipa pressure sana. Lakini hatukuiona hivyo kwa Urusi. Tunaona ripoti za Benki ya Dunia na mashirika mengine ya kifedha yakionyesha kwamba uchumi wa Urusi utaendelea kukua tena kwa kasi ambayo inatajwa zaidi hata ya baadhi ya nchi za Ulaya. Na kwa saizi tumeona pia kuna ripoti zinaonyesha Iran ni mshirika mkubwa wa Russia kuanzia kwenye kuuza bidhaa za kijeshi, yani kama drone na makombora ambayo yanatumika kwenye vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Lakini pia Iran anaipatia China mafuta kwa bei rahisi, wana biashara nzuri na kwa hiyo sidhani kama China na Russia wanaweza nao, kwa sababu ili vikwazo dhidi ya Iran vifanye kazi vizuri vitamhitaji Urusi na China nao wavitekeleze hivyo vikwazo, kitu ambacho pia nakiona kigumu, lakini yote kwa yote mimi pia nakubali kwamba sioni hiyo Trump akiingia vitani hivi karibuni, na ukizingatia ana ahadi nyingi sana kwenye eneo la uchumi kwamba anahitaji kuhakikisha kwamba fedha nyingi sasa saizi hazitoki nje ya Marekani, zibaki kujenga uchumi wa Marekani. Lakini kuna jambo lingine, Tony, ambalo